Bajeti ya mwaka huu 2021 ambayo inawasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na jioni hii tumeweza kuipitisha, na kwa hakika tumeenda kutia baraka kwa ajili ya utendaji wa kazi, kwa sababu kama mnavyojua Bunge ndio linaisimamia serikali na linapitisha mapato na matumizi ya shughuli za serikali. Kwa hiyo mimi niseme tu la kwanza, tumesikiliza tathmini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyowasilisha ile tathmini ya shughuli za serikali kwa kipindi cha miaka 5. Kwa kweli ameeleza mambo mengi ambayo kimsingi sisi kama wabunge au kama mimi mbunge nimejiridhisha kwamba yale ambayo ilikuwa ni malengo ya serikali katika ule mpango wa maendeleo ambao ulikuwa umetajwa kwa ajili ya utekelezaji wa kipindi cha mwaka moja moja, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekuwa ndio inasimamia na kutoa mwelekeo wa namna serikali ifanye kazi zake. Lakini kwenye hili kwa kweli naomba niseme ukweli, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, kwa sababu haya mambo yanahitaji ule utashi wa kisiasa. Naamini kabisa kupitia namna ambavyo shida za wananchi na namna ambavyo serikali imekuwa ikijiandaa kila mwaka, nimeona maboresho makubwa sana katika shughuli za wananchi. Nasema hivyo kwa sababu sisi wabunge tunatoka kwenye majimbo yetu. Ukienda kila mbunge mmoja mmoja ukimuuliza namna ambavyo serikali imegusa maisha ya wananchi wake kwenye jimbo lake, atakueleza mambo si chini ya matatu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kwa kweli, la kwanza kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa ni kinara wa mabadiliko katika nchi yetu. Ninasema kinara kwa sababu yeye bila kuonyesha dhamira yake ya dhati, kwa hakika wengine wote hawa ambao anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri wote wasingeweza kufanya chochote. Ninaamini yote ambayo yanafanyika ni baraka kubwa kutoka Mheshimiwa Rais. Niseme tu kwamba tulimwamini mwaka 2015, naona imani imeongezeka zaidi kwa sababu miradi mingi imetekelezwa kwa kweli. Na hata ukiangalia kwenye mpango wa mwaka huu imeonyesha namna sekta zote zimeguswa. Upande wa barabara kwa maana miundombinu ambayo ndio roho ya uchumi wa nchi yetu. Lakini si hivyo tu, tumeona namna ambavyo sekta ya afya imeguswa. Zaidi ya vituo vya afya 352 ni mapinduzi makubwa katika nchi yetu ambayo hayajakutokea toka uhuru. Tumekuwa toka uhuru tuna vituo 115 tu, lakini leo tumepata vituo 352 ndani ya kipindi cha miaka 4. Ni mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwamba tunaposema tunapunguza vifo vya mama na mtoto, lazima uwe na vituo hivyo vya kuwafanya wakina mama hao waende wakajifungue. Naomba nichukue nafasi hii kusema tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya 5 ambayo imetekeleza vizuri ilani ya CCM ambayo ilinadiwa nchi nzima. Lakini kama haitoshi, sekta zingine ikiwemo maji, tumeona elimu. Lakini nikisema eneo la maji ambalo lilikuwa limesema tutasogeza maji umbali wa mita 400 kutoka wananchi wanapoishi. Leo maeneo mengi ukiangalia imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ninaona inaenda kujibu zile changamoto za wananchi, ambayo ile kauli mbiu ya mama wetu Mama Samia Suluhu ya kumtua mama ndoo kichwani inakwenda kutekelezwa kwa vitendo. Nichukue nafasi hii, ninaona imewekwa bajeti tena, niwaombe sana watendaji wetu waende wakasimamie miradi. Mfano mimi kwenye jimbo langu tu la Singida Mashariki, sasa hivi naona tulikuwa na tatizo kubwa la maji. Tumeomba visima zaidi ya 15, hivi ninavyoongea ni hizi mvua tu zimechelewesha, lakini tayari vimeshachimbwa visima 11. Vimebakia visima vinne, bilioni 3 na milioni 200 hivi zilikuwa ziko kwa ajili ya kutengeneza miundombinu. Hivi tunavyoongea tunasubiri kupata kibali cha kutoka wizarani pamoja na Wizara ya Fedha ili tuweze kwenda kujenga miundombinu ambayo itaenda sasa kutoa maji. Ninaamini by Julai mpaka Agasti mwaka huu tutakuwa tunakunywa maji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwahakikishia wananchi wa Singida Mashariki, serikali yao na mimi mwakilishi wao niko kwa ajili ya kuona maslahi yao yanapatikana kwenye hasa tatizo la maji ambalo kwa kweli lilikuwa ni tatizo kubwa. La pili yake ambalo ni vizuri kulisema ni swala la umeme. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Nishati ameeleza kwamba mwaka jana Disemba tumekuwa ni nchi ya kwanza katika Afrika kufikisha umeme kwa wananchi vijijini. Tumekuwa tukienda hatua kwa hatua kila mwaka. Leo tumefikia asilimia 75. Maana yake imebaki asilimia 15 tu hatujafikisha umeme kwenye vijiji. Naomba niwahakikishie Watanzania, serikali hii inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli itakwenda kumalizia asilimia 15 iliyobaki, na ninaamini kwa bei nafuu ambayo inamwezesha mwananchi wote kulipia gharama ya 27,000 tu ambayo kimsingi ni kama karibu na bure. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba tutakwenda kubadilisha kabisa maisha yao, kwa sababu tunaposema Tanzania ya viwanda haiwezi kwenda bila kuwa na maji, bila kuwa na umeme na bila kuwa na miundombinu mbalimbali.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba bajeti hii inaenda kuwa jibu, na naamini wakati wa utekelezaji tutaenda kuona kwa vitendo. Ni kama ambavyo leo kwenye jimbo langu tunategemea, na niwahakikishie wananchi wa jimbo la Singida Mashariki kwamba vijiji, niliuliza swali mwezi Septemba nilipofika hapa tarehe 21, swali la nyongeza kuhusiana na barabara ambayo inatoka Singida Chemba na kwenda pale Handeni. Ndugu zanguni, niwaambie tu wana Singida Mashariki kwamba ninaishukuru sana serikali kwamba imeweka kwenye mpango barabara ile ambayo ina urefu wa kilomita 462 kwenda pale Kibrashi Tanga ama Handeni kutoka pale Singida. Barabara hii imekuwa tunaipigia kelele kwa muda mrefu. Nilivyoingia bungeni nilikuta imeshafanyiwa upembuzi yakinifu, na naomba niseme tu kupitia kamati za bunge nimeendelea kupigia kelele jambo hili. Nashukuru sana serikali imeweka kwenye mpango. Kuwekwa kwenye mpango manake tunatengewa fedha, na tayari tumeshatengewa bilioni 6 ambazo zitakwenda kuanza kazi hiyo. Ninaamini katika muda huu wa katikati tukipata wadau wa maendeleo wataendelea kuiangalia barabara ile ili angalau kilomita 100 za mwanzo zianze, na huenda zikaanza kwenye upande wa Singida ambayo ndio jina la barabara inapoanzia. Ninaamini kabisa wananchi wa maeneo yote ya Siuyu, maeneo ya Makiungu, maeneo ya Mungaa, maeneo ya Misugha, yote yatakuwa ni jibu na barabara ile itaelekea kwa jirani yangu pale wilaya ya Chemba. Nimelisemea sana viwanja vya ndege na kama mnavyojua Singida na Dodoma ni mikoa pacha. Singida, Dodoma inategemea sana Singida ikikaa vizuri kiusalama, kiaina ya watu, huduma mbalimbali. Kwa hiyo nilipoona hilo nikaiomba serikali iboreshe kiwanja cha ndege cha Singida. Naomba niwahakikishie kwamba kupitia kamati katika viwanja 11 ambavyo vitaenda kujengwa na kutengewa fedha mwaka huu, nimehakikishiwa kwamba uwanja wa Singida utakwenda kuwa ni uwanja utakaopewa fedha ya kwenda kuboresha uwanja ule, kwa sababu nilijenga hoja kwamba uwanja wa Singida ni backup ya Dodoma. Ikitokea dharura yoyote kwenye eneo hili la Dodoma, kwa maana yoyote, ni rahisi kwenda kutua Singida na kuweza kurescue chochote ambacho kimetokea, kuliko sasa ukifikiria unataka kwenda kutoka hapa, maanake lazima urudi Dar es Salaam, ukitoka hapa uende labda Shinyanga na vitu kama hivyo. Lakini nimeeleza zaidi uchumi, kwa maana ya mkoa wa Singida sasa unakuwa. Nimesema hata mkiangalia kiuchumi, waende wakafanya utafiti. Leo hii mtu ambaye anataka kupanda ndege kuliko aende akapandie kutoka Igunga aende akapandie Shinyanga, ni bora akaja Singida. Kwa hiyo umbali ni mfupi sana. Lakini mtu wa Manyara kuliko aende Arusha, kuliko bora aje Singida. Kwa maana yake ni kwamba kwenye swala la wateja, na wahakikishieni kwamba uwanja wa Singida ukiboreshwa utakuwa na wateja, na ile Bombardier au ndege ambazo zimenunuliwa na Mheshimiwa Rais, wananchi wa Singida nao wakaziguse moja kwa moja kwa kuzitumia. Kwa hiyo ninaamini kabisa serikali imesikia, na kwa sababu ni serikali sikivu na mimi mwakilishi wa wananchi nimeeleza umuhimu wake, ninaamini watakwenda kutenda, kwa sababu wameniambia ndani ya kamati wizara, wameniambia wataenda kuupa kipaumbele kwenye uwanja wetu wa Singida, na niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Singida kwamba tunakwenda sasa serikali kujibu lile ambalo limekuwa ni jambo letu la muda mrefu. Tumeeleza sana ndani ya bunge swala la kwamba unaposema tuwe na tume huru, tume huru imejibiwa vizuri, lakini nirudie tena kuwaomba wadau wote wa uchaguzi. Nikisema wadau maana yake wanajulikana, vyama vya siasa, wananchi, NGOs, kwa maana wanaharakati mbalimbali. Ndugu zanguni, niseme tu swala la uchaguzi ni wananchi wanaamua kumchagua mtu wanayempenda na wanaona ana matumaini nao. Kwa hiyo kuchaguliwa chama fulani au Chama cha Mapinduzi ina maana wananchi wanatafsiri zile hoja zao zitakwenda kutatuliwa. Kwa hiyo siwe dhambi kusikia kwamba eneo fulani walichaguliwa CCM wengi, eneo fulani rais alichaguliwa CCM miaka yote. Kumekuwa hata na mali wanabeza chama hichi kimekaa muda mrefu. Kukaa muda mrefu, swala unaangalia alikaa muda mrefu amesaidia nini? Ni kama ambavyo ulikuwa una umri wewe, una miaka 60, una miaka 70, unajiuliza hivi miaka 70 nipimwe au niangalie nilichokuwa nakifanya kwa wananchi? Kwa kama haya nilikuwa naeleza hapa, toka uhuru hatujapata vituo vingi kama hivi. Nilikuwa nimeacha pamoja na hospitali za wilaya. Tulikuwa hatuna hospitali za wilaya za kutosha, zilikuwa sijui 12 tu. Leo tumepata hospitali 67 mpya, ikiwemo kwenye jimbo langu la Singida Mashariki tumepata hospitali ya wilaya ambayo tumetengewa bilioni 1 na milioni 500. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kujibu changamoto za wananchi moja kwa moja. Mimi niwaombe sana, swala la tume ya uchaguzi inaweza ikaja yoyote, lakini itashiriki wananchi ni hawa hawa. Watakuwa ndio mmoja wapo atakuwa mwenyekiti wa tume huyu hapa. Hakuna uhuru huo unaosema, hakuna malaika atakuja kusimamia uchaguzi. Ndio maana sheria na taratibu mmeelezwa kule ndani ya chumba cha uchaguzi kutakuwa na wakala, Kule ndani kutakuwa na wasimamizi wasaidizi, kule ndani kutakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Ninaamini vitakwenda kutenda haki, kwa sababu haki siku zote haipotei, itaonekana tu huyu. Na ndio maana hata huko maeneo mengine yote mbona walitangaza wapinzani? Tumekuwa hapa na safari hii kwa mara ya kwanza tumekuwa na wapinzani zaidi ya wabunge 100. Maana yake ni kwamba tume ni hii, watu ni wale wale ambao tuna mashaka nao, lakini leo wameenda kufanya vizuri. Niwaombe sana tuwe na utulivu wakati tunaendea mambo haya, na ninaamini kabisa tunachoangalia ni amani yetu. Kila mmoja awe mdau mzuri, aisaidie nchi kusonga mbele kupitia uchaguzi huu. Ugonjwa wa korona ni ugonjwa ambao kwa hakika umeigusa dunia yote. Nichukue nafasi hii, ndani ya bunge tumesema sana, tumesema kwa mdomo na wengine tumeandika, tumeendelea kuishauri serikali kwamba jambo hili lichukuliwe kwa umuhimu mkubwa, kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna mipaka. Ninaamini ukichukuliwa kwa umuhimu, tuwe na maandalizi kabla ugonjwa huu haujawa na wagonjwa wengi, kwa sababu tunahitaji vifaa vya kutosha. Nchi kubwa kama zenye uchumi mkubwa kama Marekani, nimesikia wanalalamika hata idadi tu ya wale wafanyakazi wa idara ya afya ni wachache. Maana yake ugonjwa huu ukilipuka ni changamoto kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya niwapongeze kwa kazi nzuri, pongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameamua Tanzania waendelee na shughuli zao, lakini tukichukua tahadhari, basi zile tahadhari ambazo tumeelekezwa tuzichukue. Na swala la kunawa mikono ni ustaarabu wa kawaida. Niwaombe sana hata kwenye mambo ya dini wanaelekeza namna ya usafi tu wa kawaida. Ninaamini hili jambo wananchi walichukulie kwa umuhimu mkubwa kabla hatari haijatufikia. Ninaamini kabisa serikali imejipanga, kwa maana alivyotueleza waziri wa mipango na fedha, amesema kwamba serikali inaenda kujikita kuongeza fedha za dharura, lakini kuongeza vifaa kwa maana watafidi kwenye wizara husika. Ninaamini kwamba serikali iko tayari, lakini sisi wananchi tuendelee kuwa wa mwangalifu kuhakikisha kwamba tusiingie kwenye hatari ambayo haina sababu.